Jumapili nilihubiri injili hapa, lakini kuna mtu mwingine akachukua vipande nimehubiri
Social media is not everything people. On Sunday, I preached the gospel here. But there's another person. He took the pieces that I preached and he put it different.
akakiweka tofauti, alafu akasema mimi nimesema rais atatawala mpaka 2035.
And then he said, I said, the president will reign up to 2035.
Hallelujah. Mlisikia nimeongea kitu kama hicho hapa?
Did you hear that?
Ha? Sasa lakini huyo mtu baadaye tumempata aliyerusha kwanza.
But that person, later on we got him, the one who posted that.
Anajifanya mtumishi wa Mungu, anahubiri, lakini ni watu wenye mipango miovu.
He's acting like a servant of God, he's preaching. But there are people, there are those who have evil plans.
Nampigia anasema samahani, nitatoa, lakini tumeliacha kwenye mamlaka husika.
Sorry, I will remove it. But we have leave it to the right authority.
Lakini nataka niwaambie, kipindi kama hiki uwe makini sana.
But I want to tell you, in the seasons like these, be very, very careful.
Uwe makini sana. Mitandao, usiamini kila kitu.
Social media. Don't trust everything.
Amini ninachoongea madhabahuni hapa.
Believe what I speak here at the altar.
Sawa sawa. Lakini kusudi lao ni kutaka kuvuruga kinachofanyika hapa.
But the intention is wanting to destroy what is done here.
Lakini hakuna mtu na hakikisha anaweza kuvuruga kinachofanyika hapa,
But there is no one who will destroy what is going on here.
kwa sababu kimeletwa na Mungu mwenyewe.
Because it was brought by God himself.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Nilitaka tumuelewe nini huwa vinaendelea huko.
I wanted you to understand what is the usual going on there.
Sinaga muda wa kujibishana na vitu vya kijinga.
I don't have time to argue with foolish things, but I don't want you to be confused.
Lakini wewe sitaki uchanganywe. Sema amen.
Amen.
Unisikilize.
Listen.
Sema amen.
Say amen.
Kwa mtu anayetuelewa sisi, hatunaga muda wa kuzungumza madhabahuni
To a person who understands us, we don't have time to speak at the altar.
habari zinazoendelea za kitaifa.
The things of the nation that are going on.
Tuna muda wa kuliombea taifa.
We have time to pray for the nation.
Sema amen. Hatutaki watu wavurugwe.
We don't want people to be confused.
Tunataka watu wakae katika taifa lao kwa amani.
We want people to stay in the nation in peace.
Kwa hutanisikia natabiri hayo mambo hapa.
So you will never hear me prophesying those things here.
Sema amen. Hello. Kama Mungu hajaniambia naongea nini?
If God did not tell me, what am I saying?
Mungu ameniambia niombee taifa.
God told me to pray for the nation.
Mungu ameniambia niliombee taifa.
God told me to pray for the nation.
Niombee viongozi. Hayo ndio nayafanya.
Pray for the leader. That is what I do.
Kwa jina.
In the name.
Sasa mtu mwingine asitokee anaweka picha yangu, anaweka maneno ambayo sijaongea.
Now another person should not come and put my image and put the words that I did not speak.
Huyo tunamwacha kwenye mamlaka husika.
That one we leave them in the right authority.
Sisi tuendelee na maombi, neno na kupokea injili.
We continue with prayers, the word, and receiving the gospel.
Pokea baraka, nendo kafanikiwe.
Receive blessing, go and prosper.
Kibali kiwe juu yako na nuru yako ikang'aa.
Favor be upon you, may your light shine.
Kwa jina, I love you.
In the name of Jesus. Nawapenda.
God bless you.
Mungu akubariki.